Nilikuwa natoka shule nimepitia hapo hivi ndo akaniita. Akaniingiza ndani kwake, akanivua nguo, akaniambia nilale kitandani. Akaanza kunifanyia tabia mbaya. Akanifungulia mlango akaniambia pita kwa pale kuna ile njia pale nitokezee ile duka la kule nyuma. Fika tu nyumbani basi. Aliniambia nisiseme.
Kwa nini hukusema? Kwani wewe una miaka mingapi?
12.
Miaka 12.
Ndio.
Unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Kwani hujui kabisa alichokuwa anakufanyia ni tabia mbaya?
Nilikuwa najua.
Ilikuwaje ukaenda kulala kwake usiku mzima?
Nilitoroka nyumbani.
Ulitoroka nyumbani ukaenda kulala kwake.
Ndio.
Kwa nini yani ilikuwaje mpaka ulale kwake? Alikwambia nini mpaka ukakubali kulala?
Alinituma ile wakati nimeondoka nyumbani, alinituma wakati nimepita hapo alinituma hela.
Ukaenda kuchukua nyumbani ukamletea.
Ndio.
Ulivyomletea
Akaniambia niondoke nije jioni.
na ukaondoka kule ukarudi jioni.
Ndio.
Ukalala.
Ndio.
Usiku mlivyolala ilikuwaje?
Usiku nililala sebuleni chumbani kwake.
Yeye akalala wapi? Akukufanyia tabia mbaya.
Amekufanyia mara ngapi?
Mara nyingi.
Mara nyingi. Siku gani na siku gani?
Kila siku nikitoka shule naendaga kwake.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaenda
Ananiambia kutoka shule unaenda, mimi nakuja pale kwake.
pale kwake? Anaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Anaishi mwenyewe.
Ndio.
Sasa mbona kama vile ulishafurahia hilo jambo? Ulishafurahia? Ila
Alikuwa kama sikuwa na hela ananiambia hivi kesho nitapata hela, ananiwekea 400 chini ya jiwe pale bombani kwake.
kwa anakupa 400.
Ndio.
Amekupa hela mara ngapi?
Zaidi ya mara 5.
Zaidi ya mara 5.
Ndio.
Lakini una wanaume wengine pia? Unao? Wako wapi?
Lakini sasa hivi siwaonagi.
Waonage?
Ndio.
Wanakuwaga mtaa gani?
Ni madereva rahisi.
Tume. Ni madereva wa aisi wengi wengi. Unakutana nao wapi madereva wa aisi?
Nilivyokuwa nasoma ile shule ya Ingo nilikuwa nakutana naye pale nani uwanja wa Murieti.
Uwanja wa Murieti.
Ndio.
Ulikuwa unafanya nao tabia mbaya pia? Kwenye gari au walikuwa wanakupeleka nyumbani?
Kuna gari kule nyuma.
Tume. Kwenye gari kwa kule nyuma.
Ndio.
Lakini huwajui. Wala tukisema twende nyumbani kwao utakuwa hupajui nyumbani kwao. Hupajui. Lakini kwa sura unapajua.
Hawa watu wa haisi ulikuwa unalala nao wapi?
Mimi nikitokaga pale kwao pale kuna hisi. Kuna ile jumba la hapo bovu hapo kuna ile uwanjani ile kama kanisa. Ndio kulala.
Wanakupa shilingi ngapi hao madereva haisi?
Kama mmoja nilipaka 4,000.
4,000.
Mwingine ananipa 1,500.
Na umefanya nao mara ngapi?
Mmoja nilifanya naye zaidi ya mara 5.
Ukipewa hiyo 4,000 unapeleka nyumbani au unapeleka wapi?
Nakula.
Nakula.
Unakula tu njiani, unanunua nini?
Ndio. Mwingine ananunua chipsi mayai.
Umeshawahi kumwambia mama hata siku moja kwamba wewe unafanyiwaga tabia mbaya?
Hapana.
Hujawahi kumwambia.
Ndio.
Kwa hiyo hizi tabia mbaya unazipenda.
Hapana.
Kwa nini unakubali kufanya?
Mbona useme nyumbani?
Kwa nini umwambii mama?
Kwa mama, kwani umwambii mama?
Mama anakunyima chakula?
Hapana.
Unapata chakula.
Ndio.
Kila kitu unapata.
Alafu kwenda shuleni unaenda kwa.
Ndio.
Sasa kwa nini unaenda kufanya tabia mbaya ili upate hela? Siku zote unazoenda hapo kwa baba Jaki, hujawahi kukuta mtoto mwingine anaingia hapo?
Na kwenda kisimani.
Hapana.
Ni wewe peke yako.
Ndio.
Ni watoto wangapi ambao umewaona wakiingia hapo?